Corona.
Mm.
Basi kama nimeishia hapo, lakini yeye mwenyewe alikuwa amekiri, alisema alimpa mdogo wake, alipatiaga lock up yeye akapona.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikasema Mungu wangu, iko siku tu ndoto zangu zitatimia.
Mm.
Yaani unafikiri, na ndio maana mimi nina uhakika kabisa, na ndio maana umeona kabisa nimeamua kupokea, nikaamua kuishi.
Mm. Mm.
Nilipokea nikaamua kuishi.
Mm.
Ningekuwa nimesema kwamba nimepungiwa woga, si ningeacha kabisa hata kufanya mambo ya uzazi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi marafiki zangu ambao nilikutanaga nao kipindi hicho mara ya kwanza, wote walisema mimi sitakaa nizae.
Mm.
Kitoto kimoja kilikuwa kidogodogo kuliko mimi, kilikuwa kinasema hey, mimi yaani mtu yote akija mimi namgawia tu, namgawia tu.
Mm.
Yaani watu wakasema jamani, mtoto
Mm.
kwa nini anaongea maneno hivi? Lakini anasema kwani mimi nimemuita?
No.
Kwani mimi nimemuita? Huwa anasema hivyo.
Mm. Kila mtu ana mawazo yake.
Mimi mawazo yangu kwa kweli, na ndio maana hata kama nimeweza kuishi hapo na huyo baba, nimeweza kuishi naye kwa sababu mimi mawazo yangu yako tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ningekuwa na mtu mwingine, maana mtu anaweza kununia ndani hata asilale na wewe mwezi mzima hata miezi miwili.
Mm.
Kaamua, sitaki.
Mm. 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 Mm.
Sasa unakaa hapo. Mimi nasema aka, wewe fanya unachotaka, mimi sipo na wewe. Utajua mwenyewe huko. Naishia na mambo yangu. Akikaa akifika mahali anarudi mwenyewe. Ila hata akikaa kimya, yaani huwa hanionyeshi.
Mm.
Yaani haonyeshi kwamba ujue kama yuko na fulani au yuko hivi au pokee simu ovyo ovyo za kijinga.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm. Anaheshimu familia yake.
Yaani hilo tu. Yaani hata huyo mtoto naikwambia. Ni mimi nilimwambiaga kwa sababu sasa kila siku anakuambia, "Hey, wewe ukileta watoto wako watakufuata unajua. Najua tu watakufa. Najua tu watakufa." Ah, nikamwambia bwana, nenda kazae mtoto wako. Ili na wewe uone kabisa una mtoto, lakini mimi najua kabisa natoa kitu ambacho kinaeleweka na kiko sahihi. Na ninaongea kitu najiamini. Nikamwambia haya. Mbona mpaka nilikuwa nimeshampima mtoto wangu, nimempima akiwa na miezi 9, akiwa na mwaka.
Mm.
Nikamwambia mbona si nikwambia ni safi. Mbona ni safi.
Mm.
Lakini bado kwa sababu alikuwa ameshaweka nia, kaenda tu. Unaona?
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo nikawa mpaka kipindi nikamwambia bwana, kama umeshaamua oa tena mke mwingine, mimi naona kama unanichosha.
Na wenyewe zetu tunaruhusiwa kwa wake wawili siku hizi.
Sasa kama hivyo alivyozaa, si tayari kama ni kuoa tu. Maana unajua watu ni hivi, wanasemaga hivi mavi ya kale hayanuki.
Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo wanaposema mavi ya kale hayanuki, maana yake kama ameweza kuzaa naye, anaweza pia kuendelea kuwa naye.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi ukamzuia. Mimi siku hiyo nikakasirika, nikamwambia oa kabisa.
Mm.
Ili nijue ukisafiri ukienda huko una mwanamke, ukienda huko una mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hawezi kukubali. Na mimi niwaza tu kwenye kichwa nikasema huyu akikubali tu kuoa, na mimi namwambia bana, umeshaoa sasa na huyu mwanamke mimi sitaki tena.
Mm.
Sasa kwa nini wewe uamue kitu kimoja afu unageuka geuka?
Okay.
Lakini naye amejua yeye huyu mwanamke ananipangia huyu, ngoja ninyamaze kimya. Kwa hiyo anatulia. Na akienda huko kimya anajua yeye mwenyewe. Lakini mimi namwambia wewe nenda, lakini ukinionyesha tu ama zako ama zangu, na mtoto simtaki. Naambia sitaki. Huyo mmoja ananitosha. Mwingine tena hapana. Nikamwambia madam umekataa mimi nisizae tena, si ndio? Na wewe usizae, si ndio maana yake jamani?
Mm.
Sasa wewe unamwambia mwenzako usizae alafu huku unazaa. Inawezekana kweli? Na ndio maana hata alipozaa huyo mtoto, si alikuwa ameshaniambia mimi nisizae.
Mm. Mm.
Nilikuwa na watoto wawili.
Mm.
Nikamwambia sawa. Lakini alipo nani tu, alipozaa nikazaa mwingine, kaenda kushtaki, kazaa mwingine, kashtaki tena. Nikamwambia sasa mimi wakinitosha ninaacha. Lakini sio wewe uamue. Sasa maana kama tunashirikiana unanizuiaje mimi kuzaa? Sio uwezi.
Mhm. Ni ngumu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa sababu alinitia moyo wa kuwa na imani kwamba Sikufa.
Mm. Mm.
Na kwamba ipo siku.
Iko siku Mungu atakusaidia. Swala zuri.
Hicho. Maana ningekuwa nimebaki na mtoto mmoja tu.
Mm.
Hapana, watu ni watamu jamani. Mimi nikiangalia mama yangu mimi kwake ni wa 10 ndio nimemjengea nyumba. Hamna hata mtu mwingine aliyejenga nyumba.
Eh, eh.
Unafikiri? Yaani baba wacha tu. Mungu. Mungu ndio tunamshukuru kwa kweli kwa sababu alitupa mioyo ambayo inaamua kufanya hivi na ikawezekana.
Mm. Mm.
Hivi mimi nimemwambia hivi mwenyewe alishangaa. Si nilishamuonyesha, nilimuonyesha lakini juzi. Ile mara ya pili ndio nilimuonyesha akasema kweli?
Mm.
Kwani amefanyaje fanyaje? Nikamwambia mimi sijui.
Fanyaje fanyaje.
Yaani unajua ndio maana nimekwambia hiki ni kizungumkuti. Wanaoamini ndio wataendelea kuamini.
Mm.
Wasioamini nao watabaki. Jana kuna baba mmoja alikuja pale kazini kwangu.
Mm.
Tukawa tunaongea ongea, mama mmoja akaja pale amevimba uso nini nini, nikamwambia mama sukari inanisumbua sana. Sijui nini, nikamwambia sukari inasumbua lakini watu wanatoa mitishamba na watu wanapona sukari. Ah, hamna madanga. Nikamwambia sasa wewe baki na kudanganya kwako. Watu wanapona vizuri sukari mpaka ukimwi unapona. Baba yule alikuwa ananunua vitu, akaniambia, mimi na mdogo wangu kabisa nateseka sana dada, iko wapi hiyo dawa? Nilitasomea sana hela nyingi. Nikamwambia andika jina hili hapa kwenye simu yako. Kaandika. Yaani mama naenda sasa hivi kuangalia. Pia haya. Mama nikasema haki ya Mungu basi kama ni hivyo kweli mimi nitakuja uniambie. Nikamwambia kuna dada mmoja alikunywa dawa za mitishamba na alikuwa na sukari inamsumbua sana. Anaendelea vizuri na kazi zake anafanya tena, hata hayupo hata mjini useme anakula hata vyakula vya kusaidia nani.
Mm. Mm.
Basi akawa ameondoka yule mama. Yule baba amechukua namba, ataenda kupiga. Lazima akupigie na akikuandika si anakuona YouTube, anakuona kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Atakuona. Rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa yuko maabara ananipimaga.
Mm. Mm.
Kaniambia mimi nakuangalia wewe kwanza. Kuna siku alikupigia simu. Kaniambia mimi nakuangalia wewe kwanza.
Mm.
Kakaangu hajaoa mpaka leo anaogopa kukuoa. Nikamwambia anaogopa kuoa nini? Asi awe tu. Maana unajua yaani watu wanakuwa na hofu
Mm.
ya vitu ambavyo yani hawavielewi. Kwa sababu Mungu mwenyewe anajua. Wewe unaweza kushangaa kama mimi nimekaa na huyu baba hizi miaka zote.
Mm. Mpaka amezaa watoto wanne,
Lakini sio wanne, ni watano.
watano, muda mrefu.
Miaka 20. Miaka 20 na miaka 20, si ndio?
Mm.
Lakini yeye mpaka leo ukimcheki yuko vizuri, hana shida yoyote. Na tunatembea hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yani huwezi ukaelewa hapo. Mungu tu ndio anajua.
Mm.